Sasa kama vile unaona pesa ni kitu kidogo, kwangu ni kitu kiburi. Mbona unavua viatu? Subiri nikuonyeshe.
Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo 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 huo mfumo mfumo. Hapa nishajipata. Huyu Fatuma huyu mbona anafanya kama hela babake? Leo analeta, kesho kayumba. Mfumo huu tangu upajero la moto. Huyu mbona Fatuma mbona simuelewi? Mzao zipo hapa. Mdhamini wake naye akipigiwa simu umbambamba staki. Umeshindwa malizako unaandikisha ndo malizangu. Kamanda Bunye. Halo kamanda. Vipi ndugu yangu? Mimi niko ofisini hapa. Sasa nitaachaje ndugu yangu kufungua wakati ofisi mpya hii ndugu yangu? Lazima nimekuja nisaidie watu waingie kwenye mfumo. Sasa nitachelewesha wakati watu wana shida na hela. Kobelo ushajipata. Haya, mje sasa utamwambia hapo kamanda kalia chuma. Sasa hivi hapa nawasubiri. Haya, sawa sawa. Watu wa nguvu kabisa nyinyi. Kwa bwana mdogo mmoja sawa, watu wa maana. Haina shida, muai sasa. Haya sawa. Kamanda wa kushirikiana nao. Mtu akisumbua umbambamba, fanya la kaza babake. Tunapelekeshana. Malizo andikisha tutazochukua. Sete umbambamba mimi. Kamanda, haya karibuni ndugu zangu. Karibu kamanda Bunye. Haya sawa kabisa.
Naweza nikakaa.
Karibu ndugu yangu kalia chuma. Karibuni ndugu zangu. Vipi kwema?
Tunamshukuru Mungu.
Mwaba. Watu wa maana kabisa.
Maana kabisa.
Nawafurahi kuwaona ndugu zangu. Mimi naamini ndugu zangu, nyinyi vijana wenzangu. Maisha nilikuwa napitia Kobelo mlikuwa mnayaona. Maisha magumu. Leo hii ndugu zangu msinione niko hapa. Soma hapo.
Mfumo.
Nini?
Mfumo.
Sawa. Hii ni ofisi ya kwangu. Hii ofisi yangu na hapa najihusisha na masuala ya kukopesha hela, hakuna asojua. Sasa ndugu zangu, kama mnavyojua, swala la kukopesha hela na changamoto hambe hivyo.
Ndio.
Kwa ndugu zangu nikaona kabisa utajiri wangu siwezi nikawa peke yangu. Na biashara ofisi kama huu lazima niwe na watu ambao tunakaa wote pamoja.
Sina labda tukutaka kutoa wasiwasi. Kwa sababu sisi ndo maeneo yote haya tunamiliki sisi na sisi ndo walinzi.
Ndio. Sawa kabisa.
Tunahakikisha kila mmoja hapo anakaa sehemu salama na tunaamini kabisa kwa kuwa umetuhitaji sisi hapa ndo tutakuwa tunaanza usiku kulinda.
Ndio. Sawa.
Sawa.
Ni sio kama nimeshindwa nikachukua ndugu zangu Matombo. Kuna ndugu yangu Bangala, kuna ndugu yangu Koba. Ningesema hao nao waje nifanye nao kazi, lakini nikaona hapana, watu walime magimbi Matombo. Sasa kitu iko hivi. Ndugu zangu, nataka tufanye kazi makamanda. Kwa sababu nyinyi mnajihusisha masuala ya kulinda usiku. Na mimi najihusisha masuala ya kukopesha hela. Mimi naona kama tunakuwa hivi. Wazungu tunasema best friend. Si hivyo, hivyo hivyo, kwa sababu tajiri sikosei. Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi hapa nahitaji pale ambapo unapokopesha mtu anaposhindwa kulipa pale, kaandikisha sijui MTV, kaandikisha Mbufa, kaandikisha nini, tunaenda na makamanda zangu, mnachukua tunaleta hapa ofisini. Si mmenielewa?
Kobelo, nikwambie kitu. Yaani umefanya jambo la maana. Wanasema undugu lawama. Ungesema uwaite hao ndugu zako sio akina nani, ingekuwa shida. Umetuita sisi wazee wa kazi baba, tunamuonyesha kazi.
Swala limeisha hilo.
Nataka nikwambie kitu, sio kama kaandikisha TV, hata akiandikisha nyumba, tunaenda tunabeba nyumba. Swala dogo kabisa kwetu. Au unasemaje ndugu yangu Bunyi?
We, mbona kama unani surprise?
Swala dogo ndio. Ni vitu vya kawaida sana hivyo.
Basi ndugu zangu, kikubwa mimi nashukuru tumekubaliana. Mimi naamini hatuwezi kuachana hivi hivi. Tutakuwa tunalindana na kulindana posho kubwa kabisa.
Hapo sasa umenena, ulichokuwa umesahau hicho tu bosi. Kwa mzigo fungu letu lipo.
Fungu lipo hapo, unapunga na kobelo, unaongea na tajiri. Sema mtachukua hizi bukubuku mtaanzia chai. Sema issue iko hivi. Mimi nataka kuna barua hapa nitawapa. Nataka msambaze kwenye mistimu, kwenye nyumba za watu, mbandike kila sehemu. Oya mfumo, mfumo. Umeona? Kama hapa neno ninavyoongea. Hii nimeandika nini hapa?
Kobelo ni mfumo.
Nini?
Mfumo Mr. Kobelo.
Sawa. Nimeprinti haya ili mradi mkanitangazie. Sasa hizi nataka ndugu zangu mwende mkazibandike kwenye mijumba. Mkazibandike kwenye mijumba kote kwenye mistimu, watu wajue kwamba kanda nzima hii, kule mitaa kule, kote kuene watu wajue mimi nakopesha miela na kampuni yangu inaitwa Mfumo. Hapo ndugu zangu naona hapo hakuna tunaposhindikana. Sasa utachukua buku hapo, utakunywa chai na utakunywa chai. Ndugu zangu naona tufanye kazi kwa pamoja, mimi naamini nikiwa na nyinyi tunaweza.
Mtu wa maana kabisa.
Mimi mtu wa maana kweli. Bwana
Kazi imeisha ndugu yangu.
Yaani tutafanya kazi kwa uweledi na tutafuata unachokitaka. Haina shida kabisa. Acha tukuache na ofisini.
basi sawa. Haya sawa sawa. Watu safi kabisa.
Haya haya. Ah, mtu wa maana kabisa.
Haya, sawa ndugu yangu.
Haya.
Sawa makamanda. Hawa mimi nitafanya nao kazi. Hawa kwa jinsi asili waliokuwa nazo, hawa wanaitwa nyungu. Nyungu hawa anapotembea nao mtu akishindwa mkopo, hawa naamini wanagonga virungwa.
Mfumo wo, mfumo wo, mfumo wo, huo mfumo wo, mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo wo, mfumo wo, huo mfumo wo, mfumo wo.
Haya, udugu wangu vipi?
Mama mjumbe, yaani mguu huu jua nimekuwa nimetoka kwako. Nimeambiwa haupo shoga yangu.
Si unajua ndugu yangu tena na shughuli zetu za kiserikali, mara uko huku mara uko huku, kuna kutulia? Hakuna hata kutulia.
Yaani na mtihani mwenzio yamenifika hapa. Mpaka mwana nimetoa mguu nimekuja nyumbani kwako yamenifika hapa mwenzio.
Changamoto gani tena?
Nina matatizo hatari. Nina shida ya hela.
Una changamoto ya hela.
Mwenzio nina shida, nina matatizo wewe Maketi. Hebu utanisaidiaje mama mjumbe, utanisaidiaje?
Nakucheka sio vipi, nakuonea huruma tu. Katu mkopo uko wazi tu, hela ziko nje nje. Wewe unahangaikia hela.
Naye hela hizo ziko wapi?
Kuna kijana kaja kwangu jana kuchukua fomu kila kitu, ana ofisi yake hapo amefungua ya mfumo.
We, wapi?
Hapo chini ukipita hapo ukiingia hapa ana ofisi yake kubwa tu inaitwa Mfumo. Ana hela huyo hatari.
We. Kwa hiyo hiyo ofisi inaitwa Mfumo. Maketi na wewe. Sasa kwa nini siku zote usinijuzi jamani kama shoga yangu kuna mfumo, kuna mfumo, kuna mfumo, umekaa kimya wakati unanijua kabisa shoga yako, mdogo wako, eka eka zangu mimi hela, eka eka zangu mimi mikopo. Sasa mbona umeniacha kimya?
Sasa mimi nakudanganya, nachokwambia iko cha uongo. Mimi nakwambia ipo ofisi hapo imeandikwa Mfumo. Wewe ukienda tu ukipita barabara tu juu utakuta Mfumo imeandikwa.
Nogenda matombo wana walema, nogenda matombo wana, nogenda matombo wana walema, nogenda matombo wana. Mamjumbe, shikamo mamangu.
Baba vipi hali?
Naona kwa ba.
Vipi?
Haya, mama shikamo.
Usitoke kwanza mwanangu. Shogangu ulikuwa na shida ya pesa. Nikakwambia kuna mtu hapo kafungua ofisi inaitwa Mfumo. Huyu ndo mwenye ofisi yake.
Hey, wewe. Kwa hiyo hiyo ofisi ya Mfumo huyo hapa ndo mwenyewe.
Ndo mwenyewe kabisa muhusika.
Baba yangu, nina matatizo mwenzio, nina shida, yani matatizo makubwa.
Mama.
Sijui utanisaidiaje kwenye ofisi yako baba?
Mamangu, kweli mimi nakopesha na ofisi yangu haiko mbali. Ofisi yangu mimi iko hapo, kikunja iko na kubwa hii. Hapo tu ukimuuliza hata mtoto mdogo, bwana nauliza nani ofisi ya Mfumo iko wapi? Hata mtoto mdogo anakuleta.
Tulia babangu. Mimi unaniona hapa? Mimi ndio mama mikopo. Mimi nakopa 50,000, nipo tayari kurudisha hata laki.
Yaani mimi swala la madeni kwangu ondoa shaka. Mimi mpaka milioni 10 nakopa. Siteteleki kwa kitu chochote. Nimesikia hiyo ofisi yako ya mfumo ndio ndugu yangu alikuwa ananiambia. Naomba unisaidie, ila nitakuja na mjumbe hapa atanileta ofisini kwako.
Sijaje kukopesha nikomeshe watu. Hela zipo na hela zinahitaji kuchukuliwa. Mje mtisole sisendi. Mimi mkopo wangu mamangu naanza kukopesha, ukitaka 500,000 nakupa. Ukitaka 600,000 mpaka milioni kwenda juu huko. Lakini ukihitaji kuanzia 50,000 ipo 50,000 kwa 55,000 riba yake ni ndogo. 50,000 muda mwingine unaweza kukopesha 50,000 ukalipa 50,000 hiyo hiyo. Sijaja mama mjumbe. Mimi sijataka nikopeshe kwa niaba ni wako moyo watu. Mimi nataka nikopeshe ni wainue watu kwamba uchumi wa watu upande. Sawa. Kwa hiyo mamangu, nyinyi kikubwa mnitangazie tu ofisi.
Tulia kakaangu. Ilo swala la kutangazia, yani mimi ndio kila kitu. Yani huu mji huu hakuna mtu asionijua mimi kama mama mikopo. Au wengine wote wananifuata nyuma. Kwa hiyo mimi nikisimama tu nikipiga parapanda, jamani, mikopo mfumo, mikopo mfumo, hivi wanatiririka. Basi usijali babangu, tutakuja na mama mjumbe.
Haya mamangu, mje jamani.
Wala usiwe na wasiwasi.
Mama nakutega.
Huyu ndo kila kitu kuhusu mikopo. Huyu atakutangaza, utapata wateja chungu mzima.
Mtoto wa Kilugu unamiliki hela nyingi. Haya, ingeni kwenye mfumo.
Haya baba.
Haina shida.
Haya. Nini?
Kwa maana yule kijana ndio mwenye ofisi.
Ndio yule yule unamuona mdogo ndo ofisi yake na ana hela nasikia hatari.
Kwa hiyo naweza nikapata.
Si amekwambia mpaka 500,000. Lakini shoga yangu naomba nikuulize kitu. Hiyo mikopo naye uitizame mara mbili mbili. Usifikiri mfumo utakufumukia kweli.
Leo nataka kwanza tena kwenda nataka kuleta uchawi sasa. Wewe hapa kwetu tulipokaa miaka mingapi? Ushasikia mimi hata siku moja nakuja kubebewa vyombo?
Haya.
Ushasikia hata siku moja nakuja mimi kudaiwa? Eh?
Haya shoga yangu.
Mimi sidaiwi hata siku moja na sibebei vyombo abadani. Mimi nikichukua deni langu nalipa kwa wakati. Nikichukua deni langu nalipa kwa wakati. Mimi nitakuja kesho kwako unipeleke huko mfumo.
Haya karibu.
Haya sawa.
Haya.
Haya bwana.
Kweli. Watu kwa mikopo. Anakopa kila siku mikopo, lakini angalia anavyonenepa, hata kuogopa ogopi. Haya, utajua mwenyewe.
Watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo wo, mfumo wo, huo mfumo wo, mfumo wo, mfumo wo, mfumo wo, huo mfumo wo, mfumo wo, huo, oh, huo.
Dada vipi unataka tuane mabega saa hizi vijanja hivi hivi vichochoro vichochoro?
Vipi hiyo kitu gani? Kitu gani? Eh? Usinivuruge kabisa huko nilipotoka nishavuruga afu naona unataka kunivuruga.
Ha?
Aya, sema nataka nini?
Ndio unataka nitoe bega? Stress zako mwenyewe unataka nitoe bega mimi?
Basi nisikilize kwanza. Umenionea Tifa huko?
Mjini Maukoto, naomba jelo.
Mpaka jelo.
Sio jambo la kuli.
Ndugu yangu umezidi. Tena umezidi kabisa. Yaani kuniambia tu kwamba Tifa yuko wapi mpaka nikupe jelo.
Siku hizi maukoto, bila maukoto uishi.
Basi sio shida, ngoja nikupe hilo jelo uniambie vizuri. Namtafuta sana kwa hamu. Haiwezekani mimi nikupe hilo jelo. Aya, shika.
Jelo. Umesema nani vile?
Tifa, kwani uelewi bwana ninavyokuambia hapa Tifa?
Tifa. Tifa nimepita kwake sasa hivi hapa nimemkuta amekaa pale chini anajiangalia angalia kwenye kioo na mtoko. Kwa hiyo muwai shoga yangu kama unamtaka Tifa muwai.
Aha, kumbe anijui. Sasa asante kwa taarifa, mimi naenda, nashukuru.
Ila nimezikusanya kusanya leo.
He dada.
Hey, Mariam, shoga yangu, umetokea wapi?
Mwenzangu nimetokea huko shoga yangu. Nimetokea huko kwenye kikundi huko mwenzangu kurejesha marejesho ya mikopo.
Marejesho? Kwani mikopo unachukulia wapi shoga yangu?
Kuna kikundi kimoja hivi kiko hapo ng'ambo mitaa ya kati hapo. Kwa hiyo ina maana kila Jumanne inabidi turejeshe.
Alo. Nafika hapo muda sio mrefu. Sasa hivi tu nitaingia hapo.
Amna, wewe usijali, yani nitaingia muda sio mrefu, hata usiwaze kuhusu hilo.
Kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu
Aya, bibi we. Leo mna cha story mna cha nini hapa? Nataka wigi langu. Wiki ya ngapi? Wiki ya pili nataka wigi langu. Tena hilo umelivaa na kuona kabisa. Yaani kwanza nimekuvumilia sana wiki ya pili sasa hujaniletea wigi langu nyumbani. Tena umekuja kiupole tu umekuja kufuata wigi langu. Kunirudishia unaona kazi. Naomba hilo wigi kabla sijakuvua.
Subiri, nina kamtoko kidogo nimepata, nataka niende hapo mtaa pili, nikirudi na kurejeshea.
Nipe wigi. Nipe wigi kabla sijakuvua.
Jamani, shoga yangu ndio kunivua hilo wigi, na maana mimi niende na nywele hizi.
Yaani Mariam, mimi nakushangaa. Ina maana bado hujaamka tu wewe. Shoga yangu nikujuze. Mimi sinajua friji langu aligandishi. Mambo yangu mimi hayalali. Ukilala naweza kachacha. Wewe bado upo nyuma nyuma tu kama mfuko wa jinzi.
Sielewi.
Huamki, inabidi uamke kama mfuko wa kanzu kae mbele shoga yangu. Hey, sasa nisikize kwa makini nikujuze.
Nakusikiliza dada.
Huu mguu unauona? Nimetoka kwa mama mjumbe.
Ehe.
Hey, nimeenda kwa mama mjumbe nimeyapata mambo matamu. Yaani hapa mpaka roho yangu imesahau. Unaona nakuja naongea peke yangu. Yaani nina shida ya pesa. Nimeenda kwa mama mjumbe, tumekaa na mama mjumbe, namuelezea shida zangu. He, katokea kijana bwana. Yule kijana kumbe ndo mtoaji pesa. Ana ofisi yake.
Wacha we.
Hiyo ofisi inaitwa Mfumo. He, Wasemaga mfumo, nenda tu kakope huko nalipa riba kubwa.
Mfumo.
Mpaka ona unavyokonda, miliba imezidi kuwa mikubwa. Nenda kwenye mfumo shoga yangu.
Jinga ni mwenyewe nikivaga na kuaga kama Nandi au Zuchu, afu unaletea mambo yako. Wewe vipi wewe? Choki nilivyopendeza. Sasa sikia. Mwanzo na mwisho leo. Kuja kwangu kuja kufuata wigi. Kufuata wigi wala kijola. Sikupi tena kwa sababu nishakuona sio mrudishaji mzuri.
Kuwa muungwana basi.
Utajua mwenyewe bwana wewe, shauri yako.
mfumo, mfumo hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo.
Alo.
Malumbano mitaani.
Kuja nitakuja ila nitachelewa kidogo. Nivumilie kidogo, yani nitafika muda sio mrefu. Si unajua foleni. Aya, sawa.
Huo mfumo, huo mfumo, huo mfumo, huo, oh, huo, oh, huo, oh.
Kwa hiyo ofisi inaitwa Mfumo.
Yaani mkaka mwenyewe ukimuona mtanashati, yaani ukimuona unajua kabisa huyu mkaka wa hela hela.
Wow.
Yaani kule hela. Yaani mkaka mwenyewe pale tunaongea naye ananukia nukia hela. Yaani mamjumbe anaongea lakini mimi namuona kabisa mkaka namwangalia, nampandisha, namshusha, namuona kabisa ananukia hela shoga yangu. Si unaona watu wengine si bila mikopo mjini hatuishi. Shoga yangu wanatoa hela alafu sasa riba yao. Yaani riba yao ndogo. Ama uko achana nao wanakuumiza, wanazidi kukonda wewe. Ona mwanzo ninavyonenepa sasa hivi naenda mfumo, naona nitakuwa huyu.
Yaani nashukuru kwa kunipa habari njema. Yaani huko kwenye kikundi huko nimebakisha marejesho haya matatu nimalize. Ngoja nipambane ya marejesho niyamalize. Nitakapomaliza ya marejesho dada, inabidi nikutafute.
Njoo nyumbani.
Basi
Mimi hapa ninavyokuambia naenda kufanya mambo yangu huko, naenda kurekebisha karatasi zangu. Kesho asubuhi naenda kwa mamjumbe, ananipeleka huko kwenye mfumo. Naenda kuchukua mahela tu shoga yangu. Kesho kama ukipata nafasi njoo nyumbani.
Yaani hadi nakuonea wivu.
Ona ninavyonenepa mwenzio.
Basi dada mimi nakutafuta.
Basi poa, mfumo huo.
Mfumo, mfumo, huo mfumo, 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 huo mfumo, mfumo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo.
Oa. Wewe sister unazingua unajua. Unajua sisi sungusungu tunakesha wanaume usiku kucha. Yaani usalama wa mtaa upo mikononi kwetu. Sisi tukishazingua wewe unatoka kudanga night, wanaume sisi ndio tunakulinda na kisha usalama wako unafika nyumbani. Oa sikia, mimi maneno mengi sitaki. Kwenye daftari humu nikiangalia miezi miwili haujatoa hata 100. Sikia hapa tunatoka mimi na wewe mpaka kituoni tuanze tukanipe hela. Kama hutaki nikuingize ndichi kama unapoingia wenzio huko.
Kali ya chuma. Hivi na yenyewe ni mambo ya kuanza kubwata barabarani kila mtu ajue kama inadaiwa jamani.
Hapa unavyoniona nimetoka nyumbani kwako. Sikia kwanza. Wa, wewe si ndo Aisha wewe? Wa, mwezi wa pili hapa ila mimi sijaona ofisini. Jina lako hapa linasoma hamna kitu. Umenisikia? Hiyo mizinguzi mimi sitaki.
Mazoea kazini sitaki, unasikia? Kila nikija nyumbani kwako si umetega vikamera mwanangu, nikija haupo. Wewe unachukuliaje kwanza?
Kia nikwambie jambo dogo sana hilo. Ina maana mimi miezi miwili kweli ndio nikalikia mtoto mzuri kama mimi? Naomba baadaye uje nyumbani kwangu. Hayo mambo mengine mbona madogo tu. Hivi unahisi ukinipeleka kituoni mtoto kama mimi, hebu nione kwanza nilivyo. Au hisi kwa nitakuwa mboga ya masela? Si bora niwe mboga yako peke yako tu.
Sema wewe unazingua.
Handsome kama unipeleke kituoni kwa ajili ya hela ya miezi miwili jamani, si unaweza tu kaitoa hata wewe.
Kwa alafu mimi nifanye mpango.
We njoo tu, mbona kila kitu tutamalizana na hiyo hela utailipa, hata usijali, sawa?
Haya sawa.
Bye.
Wabunye huyu kashalipa huyu.
Odi. Wenyewe. Odi. Muwapo kweli mundani. Odi, odi, odi. Odi, odi. Odi wenyewe.
Niko hapa mama.
Nagonga odi mpaka nasema hiki nini?
Shikamoo mama.
Maaba vipi hali?
Safi.
Anake nagonga mlango hatari. Haya mwanangu, ndo nimekuja kuchukua hiyo kodi.
Mamangu. Samani mama, naomba univumilie unipe siku tatu tu. Hivi unavyoniona hapa ndo kuna issue yangu nimetoka kuifukuzia hivi mtaa wakati hapo. Siku tatu tu mamangu nakupa hela yako.
Kuvumilie nini? Yaani wewe baraka kufuga mikucha tukaa shetani. Kwani wewe unajionaje kwanza?
Huo muonekano wa kucha sijui vitu gani ndio vinavyonifanya mimi napata hiyo kodi yako ya nyumba mama. Kwa hiyo usijali, naomba tu nipatie siku mbili, mi pesa yako nakupatia.
Hivyo una akili kweli? Wewe una wazazi au una wazazi? Eti mimi mzuri, hizi kucha unaziona kucha kama jini hizo? Wewe ulizaliwa na kucha kama hizo? Hiyo mikucha yako ya kubandika kaa shetani. Mimi nachomba hapa kodi yangu, sitaki matatizo.
Yaani nina mitego ambayo
Usiniushishe habari zako za mitego wala nini. Kwani hutaki kunipa kodi yangu? Wewe kesi zako nazipata mitaani. Wananiletea kesi zako wananchi. Hapo hapo kodi hutaki kunilipa. Una matatizo gani?
Amna tabu mama, yani hapo kikubwa tu nimekuomba hizi siku tatu tu naomba univumilie mama yangu, nakupa pesa yako. Na danga langu hilo likishuka huko, hela kama zote yani, hela kama zote yani.
Wewe mzuri sana. Unaishi kwa kutegemea madanga. Hayo madanga yanakusaidia nini? Wewe una uzuri gani? Wapo wenzio wazuri wanashindwa kuishi hapa mjini kwa kutegemea madanga. Unaacha kuchukua takaranga ukauze, eti nina danga, nina danga, danga leo linakusaidia nini? Nikushauri tu kitu mwanangu. Kuna kijana hapa alikuja nyumbani kwangu anakopesha pesa. Na iko kikundi kinaitwa Mfumo. Nimempa form kila kitu. Uende kule ukakope uje unilipe kodi yangu.
Mfumo?
Hapo ndio kuna kikundi hapo kimefunguliwa kinaitwa Mfumo.
Awe mama, mtaa huu.
Na kama sio hivyo, nikija hapa baada ya wiki moja na kama hujanipa kodi yangu hapo saizi nimeshachukua kodi kwa wapangaji wengine. Ndio maana hapa naondoka sina matatizo. Na kama hujanipa basi nitakuja kutoa hapa na sungusungu.
Basi mama sawa, nimekuelewa. Mambo ya sungusungu tena anatokea wapi mama?
Masuala sungusungu tena natokea wapi? Kwani nyumba ya babako hii?
Usijali mamangu, yani kila kitu kimeisha.
We cheka tu, utafikiri umangili kaona nani nyama ya ng'ombe hivi. Jishaue tu muangalie. Sijui una matatizo gani? Eti mimi mzuri, una uzuri gani? Ah, wazuri unachokwenda kununua karanga kwa kauza nini? Kwa kutegemea mwili wako una uzuri gani wewe?
Mama kaja kunichamba, kaja kudai kodi ya nyumba. Ningembabu wako ofisi ningepata laana mimi. Mungu inusuru. Eti mimi sio mzuri. We mama mwanga nini wewe?
Aisha, hebu subiri. Sasa vile nimekuona. Nilikuwa nakutafuta kitambo uonekani wewe, umejificha. Hebu niambie sasa, nipe ripoti. Vipi kuhusu pesa?
Mambo shoga yangu. Nakuona upo mwenyewe.
Yaani salamu ya muhimu kuliko vile ninachokuuliza. Nahitaji pesa dada.
Lakini shoga yangu, si nimekwambia nitakuletea, hebu angalia hivi kweli unidhalilishe barabarani watu wanapita kama hivi kila mtu ajue nadaiwa eh? Hiyo hela nyumbani mimi nitakuletea.
Ungekuwa unataka vile heshima, ungenifuata nyumbani tukiwa wawili, tungeelewana. Lakini tangu tarehe 20, leo ni tarehe 7, ingekuwa ni wewe vile unapokea, ungelizika vile ungekubali.
Hebu angalia watu wote wanaangalia unaponidai mimi jamani. Nimekwambia nitakuletea mambo mengine, mbona tunaongea tu taratibu shoga yangu.
Sasa kama vile unaona pesa ni kitu kidogo, kwangu ni kitu kiburi.
Lakini
Mbona unavua viatu? Subiri nikuonyeshe. Subiri. Shenzi wewe. Sasa hii simu vile sirudishi mpaka ulete pesa. Ukihitaji hii simu, ukiona vile ya msingi, utaniletea pesa, nitakurudishia simu. Wewe unajizima data eh? Kama unajizima data, nitakuashia wifi.
Mfumo wo mfumo wo, uo mfumo wo mfumo wo, mfumo wo mfumo wo, uo mfumo wo mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo wo mfumo wo, uo mfumo wo mfumo wo, mfumo wo mfumo wo, uo mfumo wo mfumo wo, uo oh uo oh uo oh. Karibu mamangu. Mfumo wo mfumo wo, uo mfumo wo mfumo wo, mfumo wo mfumo wo, uo mfumo wo mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo wo mfumo wo,